Mama Kanumba, wewe Tajiri Chui unafahamiana naye na mara nyingi mmekuwa mkiwasiliana, lakini hamjawahi kupata nafasi ya kukutana. Ni ilikuwaje kwa mara ya kwanza kabisa mkafanya mawasiliano naye?
Mimi mara ya kwanza alinipigia simu tukaongea, akanambia ana shughuli yake Kenya. Nashukuru, akanikatia tiketi nikaenda Kenya, shughuli ikafanyika, mambuzi tukala, vinywaji tukanywa, akanikatia tena tiketi nikarudi. Lakini kila nikitaka akae nimuulize hii shughuli ilikuwa na maana gani, ananikwepa hivi, ananikwepa hivi. Mpaka saa hizi sijui shughuli ilikuwa na maana gani. Japokuwa nimeenda vizuri, wamenikrimu vizuri, lakini maana ya shughuli sikuijua.
Na leo mama amekuja kuomba ushauri kutoka kwako. Una kitu gani labda cha kumshauri? Kwa sababu scenario ya tukio tumesikia. Mama ametuelezea hapo kwamba story ambazo anampa ni za anahitaji kuoa, lakini mwanamke anataka kumuoa hatoki kwenye dunia tunayoiishi sisi. Wewe umekuwa mtu mzima sasa, unaweza kuwa unajua vitu vingi sana. Kinachozungumzwa kunaweza kikawa kuna kitu kimejificha ndani, kwamba inaweza ikawa maneno yake yanatuzuga, lakini ni mtu wa huku huku tulipo sisi.
Mimi namwambia mama Chui, huyu Chui asije akawa yuko kwenye mikataba. Huyo mwanamke wa dunia nyingine mwanamke gani?
Mimi mwenyewe nahisi moja kwa moja yuko katika mikataba.
Yuko kwenye mikataba. Sasa cha kufanya, wewe jitahidi umtafute uongee naye, na mimi nitajitahidi niongee naye, afu tuje tukutane tena.
Sawa.
Tuongee na tumuite.
Sawa.